Yes, michuano ya Ndondo Cup 2024 imemalizika uwanja wa Nyamagana Mweta, wakipata ushindi katika mchezo wa fainali dhidi ya Kirumba United kwenye mchezo wa siku ya leo. Tuko na kocha wa Mweta hapa kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Dakika 90 ngumu, dakika 120 ngumu, dakika zinamalizika, mikwaju ya penalti na hapa faida ya kupata ili taji. Ni fahari kiasi gani katika msimu huu wa pili wa Ndondo Cup mnapata nafasi ya kuwa mabingwa? Msimu uliomalizika ule mliishia tu nusu finali.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa hii nafasi na tumeipambania, ametupambania pia kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa, amekuwa pamoja na sisi mwanzo mwisho. Lakini la pili, hatujapata ubingwa kwa bahati mbaya. Tumepata ubingwa kwa sababu tunajiandaa. Wewe unajua ukija kwenye mashindano yetu unaona competition tunayoifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendelezo tu wa mashindano yetu, haya ni mashindano mengine. Kule tuliishia fainali tukapoteza, hapa tumeweza kubeba. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mlikuwa bora sana katika mchezo leo, dakika 45 za mwanzo, 45 za pili, dakika zote za mchezo. Nini kilifanya mkapata ugumu wa kuimaliza mechi ndani ya dakika 90 ama pengine 120?
Game tulikuwa tumeimaliza, amekuja ku equalize kwenye dakika ya kwenye addition time. Addition time ikatokea bahati mbaya pale, penalty yenyewe mimi naona si sahihi kwa sababu mchezaji tayari mikono iko nyuma, mpira umempiga tumboni, refa kaweka penalty. Kwa hiyo tukakubaliana, tukachange namna ya kucheza, tukaendelea kupambana mpaka tukamaliza extra time. Mwenyezi Mungu akatusaidia tukaingia kwenye mikwaju ya penalty. Golikipa wetu ni bora, golikipa wetu ni bora, ameweza kufanya kazi yake vizuri, wachezaji, kila mtu, uongozi, wachezaji, commitment ilikuwa ni kubwa.
Sasa nimekuwa nikipata nafasi kubwa ya kuwatazama wachezaji wako, nimeona viwango vyao vinaendelea kufurahisha wengi. Leo nimemwona nyota jezi nambari 10 katika wakati bora, nyota jezi nambari 9 ambao amepewa zawadi hapa. Hawa wachezaji unataka kuwazungumziaje kama kocha? Wewe ni kocha wa mpira kabisa.
Hawa ni wachezaji wanaweza kucheza ligi yoyote. Cha msingi wako kwenye mwendelezo wa program ili kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao na ndoto zao kutimia. Kwa hiyo tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu na wao waendelee kujituma kupata zawadi. Leo si mwisho wa mapambano na sio mafanikio kwao. Kwa hiyo ni zawadi, manake inakupa morali zaidi ya kufanya zaidi ya hapo ulipokuwa umeishia, maana kuongeza zaidi ili kupata kufikia yale malengo yako na ndoto zako kwa ujumla.
Sasa wakati tunamalizia, pia mnakwenda Dar es Salaam bila shaka kwenye mashindano ya ndondo. Unatoa wito gani kwa hizo timu nyingine huko? Unatoa neno gani kwa mashabiki ambao wanabaki Mwanza hapa?
Sisi Dar es Salaam ni nyumbani. Sisi Tanzania ni nyumbani. Tulivyocheza hapa tutaenda kucheza mara mbili zaidi hapa. Kwa hiyo tunatuma salamu. Natuma salamu, wapiganaji wanakuja. Mji utakuwa umevamiwa ule.
Okay. Nataka kombe wakati huu.
Sisi ni machampioni. Ukisikia neno championi kwani maana yake nini?
Okay.
Sisi toka kituo kianzishwe tuna fainali zaidi ya 10. Lakini tumepoteza fainali 2. Fainali 8 zote tulishabeba. Kwa hiyo sisi duniani ni sisi na Madrid. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Tuko na shabiki pia hapa wa Mweta mara baada ya kufanikiwa kupata ubingwa. Yuko shabiki hapa tuzungumza naye. Unaitwa nani?
Naitwa Clementina Method Lusana.
Una furaha kiasi gani siku ya leo?
Kwanza nimelia kwa furaha. Kwa kawaida nikiwa na furaha ninalia kupita. Nimelia mpaka nikawa nasikia natetemeka kama nataka kwenda kupaa. Lakini tunashukuru Mungu, yani furaha yangu imezaa mambo ambayo ni mazuri zaidi.
Wakati ambapo mnaongoza moja, dakika za jioni wakapata penalti wapinzani wenu Kirumba. Ulikuwa katika hali gani? Uliyapokeaje yale maamuzi ya mwamuzi?
Siku zote unapokuwa katika hali nzuri ikatokea hali mbaya lazima ujisikie vibaya kwa muda, lakini baadaye unajipa moyo na watoto wanafanya kazi na kazi inaendelea. Kwa hiyo nilijipa moyo nikiamini ya kwamba matumaini yapo, lazima tutaona pitch na tutakuwa washindi. Nilikuwa naamini hivyo, ndio ilikuwa imani yangu.
Vijana umewaona, wachezaji wote umeona walivyocheza. Mchezaji gani amekuvutia sana leo, amekupa furaha katika uwanja wa Nyamagana?
Mimi wale ni watoto wangu, ni vijana wangu, yani wachezaji wote mimi huwa wananibariki. Wananibariki, ila kwa leo nimependa namba 10, namba 9 pamoja na golikipa wangu. Nampenda sana, namuombea afike mbali sana.
Sasa mnaelekea Dar es Salaam kwenda kucheza mashindano ya ndondo. Inawezekana ikawa ni wakati mwingine, mara nyingine mnakwenda kuwakilisha mkoa wa Mwanza in general. Mnaambia nini mashabiki wenu na mnategemea nini kama mashabiki?
Kama shabiki tunategemea ushindi kwa sababu maisha yetu sisi ni mawinners. Ni washindi siku zote, leo, kesho mpaka na siku zingine sisi ni washindi. Lazima kule da ambao ndo wanajiita Watanzania, sisi kule ndo Watanzania tunaenda, Wasukuma tunaenda kufanya kazi. Tutafanya kazi na tutaondoka tukiwa washindi.
Sasa hongera sana.
Asante.
Yes, mtazamaji wa VOT Media, mashindano ya Ndondo Cup 2024 hapa Mwanza yamemalizika. MWETA Sports Center wakipata nafasi ya kuwa mabingwa mkoa wa Mwanza mara baada ya kushinda kwa changamoto ya mikwaju ya penalti dakika 90, dakika 120, sare ya goli 1-1. Nyuma kamera ni Comic Cliff, yuko Masu pia. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Asante, endelea kutufuatilia.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT.